Katika nchi ya Saudia, katika wasomi wakubwa wa ilmu kama hii, kuna bwana anajulikana kama Adnan ibn Abdul Mun'im Qadi.
Ya salam.
Huyu bwana ametunga kitabu chake Al-Ahilla Nadhra Shumulia wa Dirasat Falakia. Rudi kwa kitafute, kitabu muhimu sana. Al-Ahilla Nadhra Shumulia wa Hisabat Falakia. Anasema Adnan amefanya dirasa study ya muda wa miaka 50. Dirasa miaka kutoka mwaka wa 1380 Hijiria mpaka mwaka wa 1420 Hijiria, miaka 50, afwan na 30, mwaka 1380 mpaka mwaka 1430, miaka mingapi? 50. Huyu ni msomi wa ilmu falak, eh? Anasema katika miaka 50 hiyo mara 32 imekubaliwa shahada ya kuonekana mwezi na hakuna mwezi angani. Msomi wa ilmu falak anasema Saudia wamekubali shahada ya kuonekana mwezi na hakuna mwezi. Hili ni sahali. Kuna mwingine anaitwa Dr. Khalid Az-Zaak. Dr. Khalid dirasa yake ni pana zaidi kuliko ya Adnan Abdul Mun'im. Dr. Khalid yake ni miaka 65, imeanza 1370 Hijiria mpaka 1435 Hijiria. Miaka mingapi? 65. Anasema, sikiza kwa makini na simzuli, ukitaka rudi katika mitandao.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maneno haya amesema katika lika, katika kipindi kinachoitwa Fiswamim, akihojiwa na mwanahabari maarufu katika nchi ya Saudia Abdullah Mudaifir. Ipo katika YouTube, rudi ukasikilize. Anasema Dr. Khalid katika maulama wakubwa, ni astronomer, ni mwanachuoni mkubwa wa ilmu al-falak. Anasema kumetangazwa mwezi ambao kwamba ilikuwa hakuna uwezekano wa kuonekana ndani ya Saudia mara 38 kwa mwezi wa Ramadhani wa kuingia. Mara yale wamefungishwa makosa watu mara ngapi? Sio ndani ya miaka 200, eh? Ndani ya miaka 65. Sasa jiulize, ndani ya miaka 65 38, yani zaidi ya nusu, zaidi ya asilimia 50 watu wanakoseshwa katika kufunga.